Asante wababe wa kivita na historia ya dunia. Asante sana basi wana IBM Channel na wote basi ambao mmeendelea kutufuatilia. Sasa wiki iliyopita kulikuwa na taarifa mbaya kidogo. Wiki iliyopita kulikuwa na taarifa mbaya kidogo ambazo taarifa hizi vyombo vikubwa kwa maana kwamba vyombo vya manyang'au havikutangaza taarifa hizi, havikutangaza hadharani kwa watu wengi sana. Watu wengi sana hawajui ni nini ambacho haswa kinaendelea katika uwanja wa vita. Watu wengi hawajui kwa sababu utashi wa kutafuta taarifa, utashi wa kutafuta taarifa na maarifa sio wote wanao. Watu wengi ni wavivu wa kufikiri, wavivu wa kusoma. Sasa ukiangalia tunazungumzia wiki moja iliyopita kuna tukio kubwa sana lilifanyika, tukio ambalo pengine lilipaswa kuwa kwenye front pages ya magazeti makubwa ya vyombo vya habari vikubwa, ama BBC ama Al Jazeera ama CNN ama Fox News ama ABC ama NBC. Lakini kwa bahati mbaya sana taarifa hizi basi hazikutangazwa ama hazikuchapishwa kwa sababu wanazozijua wao wenyewe. Sasa Urusi alifanikiwa kuangamiza ama kuwaua wanajeshi wa Ukraine, changanya mamluki, changanya wanajeshi wa NATO, changanya baadhi ya serviceman, wahudumu wa kawaida. Ndani ya siku tatu watu zaidi ya 500 huko nchini Ukraine walipotelea kusikojulikana. Kwa maana kwamba Urusi aliwalambisha udongo watu zaidi ya 500. Nazungumzia mwezi wa 4 kuanzia tarehe 20 watu zaidi ya 500 ndani ya Ukraine walilambishwa udongo. Huyu ndio tunamzungumzia, huyu ndio Mrusi. Huyu ndio Vladimir Putin. Huyu ndio jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki. Huyu ndio mfua vyuma. Huyu ndio kiboko ya manyang'au ambaye kawanyoosha manyang'au wamenyooka haswa, japo hawasemi. Urusi amewafanya manyang'au wakae vikao kila siku kama wachawi. Urusi amewafanya manyang'au wakae vikao kila siku, yani kama wachawi, kwa maana kwamba hali sio nzuri, hali ni mbaya. Sasa taarifa hizo zikavuja, lakini Umoja wa Kimataifa kimya, Marekani kimya, Umoja wa Ulaya nao kimya, vyombo vya habari vyao vyote kimya, lakini taarifa ndo hizo na huo ndo ukweli. Ndani ya siku tatu wanajeshi wa NATO na mamluki wengine ambao walikuwa wamejificha kwenye maandaki walilambishwa udongo huko nchini Ukraine. Huyu ndio Vladimir Putin, na hii ndio Urusi ambayo ilifanikiwa kutamatisha utawala wa Napoleon Bonaparte, na hii ndio Urusi ambayo ilifanikiwa kutamatisha utawala wa nani ule anaitwa Adolf Alois Hitler, na hii ndio Urusi ambayo ilichukua Crimea mwaka 2014, na hii ndio Urusi ambayo ilivamia Georgia mwaka 2008, na hii ndio Urusi ambayo ilipigana vita na Chechnya kwa kipindi cha miaka isiyopungua 10 kipindi hicho. Na hii ndio Urusi ambayo katika historia iliwahi kupigana vita miaka 21. Na hii ndio Urusi ambayo basi iliwahi kuingia vitani na Mongolians. Na hii ndio Urusi ambayo basi iliwahi kuingia vitani na Japan 1904 1905. Na hii ndio Urusi basi ya muasisi, namzungumzia Vladimir Ilyich Lenin, Vladimir Ilinov Lenin. Na hii ndio Urusi ya kina Leon Trotsky, Joseph Stalin, The Great na wote ambao basi wamewahi kuutawala taifa hilo. Taifa ambalo limekuwa na nguvu kwa miaka mingi. Wangekuwa na mpango na tamaa ya kutawala dunia wangetawala. Sema Urusi hana mpango, hana tamaa ya kutawala dunia, ila angetawala. Sasa hizo ni taarifa ambazo nimekupa. Sasa Ukraine na yeye pia akaona hapana. Na ndio maana wakati mwingine tunasema kwamba kama ikiwezekana, japo sio vizuri sana, hakuna anayependa itokee, lakini kwa sababu ya ubishi, kwa sababu ya utata wa binadamu, kwa sababu huyo Zelensky ameamua kuwa kibaraka, ameamua kuwa mbishi, kwa sababu hata yeye ananufaika na hivyo vita, ameamua kuwatoa wananchi wake kafara, haelewi ili wala lile. Tukasema kwamba wakati mwingine Urusi anataka tummalize, aende mpaka Kiev pale, Urusi anatakiwa atangaze vita kamili, kwa sababu Zelensky naye pia anajaribu kumwadhibu Urusi kwa njia moja ama nyingine. Zelensky naye pia anajaribu kumwadhibu Urusi kwa namna moja ama nyingine. Utakumbuka pia alishambulia baadhi ya miji, Belgorod kule alipigwa kule sana. Juzi kati hapa tarehe 20 na 5 na 6 hapa Ukraine alifanikiwa pia kuishambulia Crimea. Kuishambulia Crimea, akapiga Crimea bohari la mafuta akalipua. Ukiachia mbali amekuwa kila baada ya wiki moja Zelensky amekuwa akijaribu kushambulia baadhi ya majimbo yaliyoko mpakani mwa Urusi. Anajaribu jaribu, anajiweza. Anajaribu. Sasa Urusi kwa sababu tubosa na huruma, lakini ndio hivyo, Urusi haitakiwa atangaze vita kamili dhidi ya Zelensky. Vita kamili dhidi ya Zelensky. Sasa ukiangalia ni wazi kwamba Zelensky mpaka sasa hivi kwa taarifa zilizopo wanasema mtu anayetaka achoki, hata akichoka basi atataka tena. Anayetaka achoki, hata akichoka basi atataka tena. Sasa 98% ya misaada ambayo Umoja wa Ulaya walimuahidi Zelensky imeshafika nchini Ukraine. Ni taarifa nzuri na ni taarifa mbaya pia kwa wafuasi wote wa Urusi. 98% ya misaada yote ambayo Zelensky aliomba kuanzia mwaka jana mwezi wa 11 ili aweze kurudisha majimbo yake, kwa maana kwamba Zaporizhzhia, kwa maana kwamba Kherson, kwa maana kwamba Luhansk na Donetsk. Sasa Zelensky ameshapokea 98%. Magari zaidi ya 1800 yameshafika nchini Ukraine. Wanasema watajua kama hawajui. Magari zaidi ya 1800 yameshafika nchini Ukraine. Vifaru ama mizinga zaidi ya 250 imeshafika nchini Ukraine. Risasi zaidi ya milioni 6 mpaka milioni 7 zimeshafika nchini Ukraine. Baadhi ya mifumo ya ulinzi kutoka Umoja wa Ulaya imeshatia timu nchini Ukraine. Tunazungumzia baadhi ya ndege za kivita zimeshafika nchini Ukraine, na baadhi ya vikosi mbalimbali vya Ukraine ambao viko Ujerumani, viko Ufaransa, viko Uingereza, viko Marekani vimeendelea kupokea mafunzo yasiyo ya kawaida ili kujiandaa na vita kamili ambavyo vinakuja kuanzia mwezi wa 5. Sasa Zelensky ameshajipanga na jiandaa upya kuingia vitani. Taarifa ambazo zimetolewa na mzee Prigozhin, nazungumzia mwasisi wa kundi la Wagner, wanamuziki Wagner ambao wamefanya kazi kubwa sana kumnyosha Zelensky hapo nchini Ukraine, hapo Bakhmut hapo. Asa mzee Prigozhin amesema kwamba Zelensky anaanza rasmi harakati ama mpango wake wa kuyakomboa majimbo yake tarehe 2 mwezi wa 5 ni kiputepute.
Tarehe 2 mwezi wa 5 ni mpwitu mpwitu. Tarehe 2 mwezi wa 5 na kuendelea, hali inakwenda kuanza upya. Zelensky anakwenda kujaribu upya kama kweli ataweza kuyakomboa majimbo yake yote manne.
Unaendeleaje bwana?
Huku tupo vizuri, ni amani amani kama mbinguni, kama anavyosemaga Santiago.
Mhm.
Ndio.
Na ndugu zako hawa manyang'au hawa, maana maana ndio ndugu zako unakaa nao, sijui mnakunywa wote chai, sijui
Ndugu zangu hao. Ndio, ndugu zangu hao.
ndugu zako hawa afika mahali nyaraka zimeanza kuvuja, bado amekamatwa yule kijana, sasa sijui ni yeye kweli au anamsingizia.
Ndio.
Maana kuna usemi wa Kiswahili wanasema mzigo mzito mbebeshe Mnyamwezi. Sasa hatujajua, lakini tangu zimeanza kuvuja mpaka zingine tena zimeendelea kuvuja, ingawa kijana amekamatwa.
Ndio.
Na katika hizo zilizovuja, kumbe kulikuwa na mpango wa kumuua mzee wetu Yevgeny Prigozhin, mwasisi huyu wa kundi la the Musicians hawa PMC Wagner Group wa muziki wanaouchezesha hapo Bakhmut, na yenyewe tumeona taarifa kwa itaka kumuua.
Ndio. Ndio.
Sijui hili umelifuatilia ukaliona likoje likoje?
Taarifa za kumuua Prigozhin huyu ambaye ni mmoja pia Mwakilembe wa mabilionea kule nchini Urusi. Ni mtu ambaye kidogo ana status kubwa sana.
Mm.
Sio tu kwamba ni kiongozi wa Wagner, lakini pia ni bilionea. Na pia sio tu kwamba ni bilionea, pia ni mtu ambaye ana ushawishi mkubwa sana ndani ya Urusi. Amekuwa ni mwiba, Mwakilembe amekuwa ni mwiba, mwiba ambao sio wa kawaida katika mataifa ya magharibi, kwa sababu Mwakilembe isingekuwa mzee Prigozhin hivi vita na sisi vingekuwa havina ladha.
Mm-hmm.
Isingekuwa Prigozhin Ukraine ingekuwa na nguvu kuliko kawaida, kwa sababu kumbuka Mwakilembe, Bakhmut ndo njia ya kuingilia Donbass.
Okay.
Bakhmut ndo sehemu pekee ambapo yani misaada yote, silaha zote za kivita zote, yani kila aina ya msaada, takataka zote kutoka Ulaya zilikuwa zinaingia zinapitia Bakhmut, alafu baada ya Bakhmut then ndo zisambazwe maeneo tofauti tofauti ya vita.
Mm.
Kwa Bakhmut ndo ilikuwa ndo njia. Ndio maana inaitwa ni sehemu muhimu ya kimkakati.
Mm.
Isingekuwa Prigozhin hivi tunavyoongea, Donbass ingekuwa tayari ipo katika hatihati sasa hivi.
Mm.
Ingekuwa ipo katika hatihati. Miji yote tunasikia miji si ya Limani yote ingekuwa iko chini ya manyang'au. Kwa hiyo mzee Prigozhin Mwakilembe amefanya dunia, amebadilisha upepo wa vita. Amebadilisha upepo wa vita na vita vimepata ladha yake ambayo wengi ndio wanaitegemea.
Mm.
Kwa sababu Mwakilembe, nikwambie kitu kimoja, wanajeshi wa Ukraine wa Urusi wale wa kawaida hawana ubavu.
Mm-hmm. Mm.
Ndio ni wazima, lakini wale sio wale wenyewe.
Mm.
Yaani kuna kikosi cha kwanza kipo Urusi Mwakilembe, kikosi cha pili kipo Urusi, kikosi cha tatu kipo Urusi, kikosi cha nne kipo Urusi, kikosi cha tano ndio hiki ambacho kipo wapi?
Eh.
Kipo nchini Ukraine.
Mm-hmm.
Sasa ni wale wanajeshi wa Urusi ambapo wapo Ukraine ni grade ya tano. Ni grade ya tano. Wa kwanza wale hawapo, wa pili hawapo, wa nne hawapo, wa tano ndo wapo nchini Ukraine. Kwa hawana ubavu sana. Life span yao, uwezo wao kupigana ni masaa 7 mpaka masaa 8, ndio uwezo wao, ndio uwezo wao.
Eh.
Lakini wale Wagner, the musician, wale wanamuziki, kumbuka Mwakilembe, wale ni wanajeshi, ni watu kutoka mataifa mbalimbali, sana sana Afghanistan.
Mm.
Afghanistan wale wa Taliban wapo kule Mwakilembe. Wako kule wa Afrika Magharibi, wapo kule ndio.
Sasa, eh.
Wako wa Afrika Magharibi kule kwa Wagner kule wapo. Sawa. Wako wa Syria.
Na Mpoki, hebu tupe kidogo, tueleweshe kidogo kuhusiana na hawa wanajeshi kutokea Afghanistan, kwa sababu kwa kawaida tunavyojua kuwa Afghanistan Marekani alikuwa yuko pale, na hiyo miaka walipokuwa wanailipua Afghanistan 2001, kuanzia miaka hiyo mpaka juzi hapa tumekuja kuona hawa nini Taliban wamechukua Afghanistan, lakini wanaipita Taliban kuwa ni kikundi cha kigaidi, Hivyo vitu vya sasa hawa wanajeshi hawa walioko huku Bakhmut ambao wanapigana kwenye jeshi la nini la Wagner Group, inaaminika kuwa walikuwa trained na Marekani.
Naam. Ndio.
Imekuwaje tena wamemgeuka tena Marekani kwenda kupigana upande wa Urusi?
Hawa ni wale wanajeshi ambao Mwakilembe Marekani aliwatelekeza baada ya Watalibani kuingia 2021, Mwakilembe mnakumbuka, sawa?
Okay. Ndio.
Baada ya Watalibani kufanikiwa kuingia madarakani, wale wanajeshi walienda wapi? Wale wanajeshi wa serikali ya Afghanistan ya kipindi kile, rais alikimbia nchi, sawa, wa Taliban. Sasa wanajeshi walienda wapi? Sasa wale wanajeshi ambao walitelekezwa na Marekani hawakupewa msaada wowote ule, wakaachwa wauawe na Wataliban. Wale wanajeshi ndio walikuja kuchukuliwa na mzee Prigozhin. Wako wapi? Wako huko Bakhmut. Sawa Mwakilembe?
Okay.
Na wanajeshi na Mwakilembe wanalipwa pesa nyingi, dola 3,000, 2,000, 3,000 mpaka dola 6,000 kwa baadhi ya watu. Sawa Mwakilembe?
Kwa mwezi.
Kwa mwezi. Na wamepokea mafunzo ambayo sio ya kawaida. Umeona? Kwa hiyo wale Mwakilembe, mtu ambaye